Na Mungu atahakikisha umewafikishia watu wale aliyokuleta kwa ajili yao.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Haufi. Sema amina ya radi.
Amen.
Nasema haukati moto.
Amina.
Utataka kujiua, sumu itayeyuka.
Oho.
Utafunga kamba, kamba itakatika.
Hey. Yes.
Jamaa mmoja nilikutana naye juzi.
Hapo.
Sema amina ya radi.
Amen.
Niliwahi kukutana naye mwaka 2014.
Amen.
Nikamwambia Yesu anataka umtumikie.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Akakataa, alianza kutumika na nini, alivyoona mambo ni magumu, akarudi kwenda kufanya shughuli zake.
Amen.
Biashara na nini.
Yes.
Lakini alikuwa na wito.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Piga tena amina nyingine.
Amina.
Juzi amekuja kwangu, yuko chakari.
Hapo.
Kachoka.
Yes.
Ananiambia, kuhani, naomba unisaidie.
Hapo.
Manake kile ulichoniambia
Yes.
nilikataa kufanya.
Yes.
Na kile nilichochagua kufanya maisha yangu yamevurugika kabisa.
Yes.
Na nimejaribu kujiua mara tatu. Imeshindikana.
Yes.
Amechukua kamba.
Yes.
Aende ajinyonge.
Yes.
Kwa sababu mambo yamekuwa magumu.
Amen.
Ameifunga ile kamba ili ajinyonge.
Hapo.
Sema amina ya radi.
Amen. Yes.
Amejitundika, kamba ikakatika.
Hapo, hapo, hapo. Yes. Yes. Yes.
Ilivyokatika akawa ameanguka, amezimia.
Amen.
Hakuwa na akili mpaka akaja kunyanyuliwa pale.
Yes.
Hajafa.
Amen.
Kaenda kanunua dawa.
Hey. Yes.
Sumu ya panya.
Hapo.
Akaenda porini.
Yes.
Kwanza ananunua dawa.
Amen.
Anasema sijui ilikuwa inauzwa shilingi ngapi, akawa anadai chenji.
Hapo.
Nikamwambia wewe kama unataka kujiua, chenji unadai ya kazi gani?
Yes. Yes.
Kwa sababu unajua unaenda kununua sumu ya 5,000 unatoa 10,000 eti nipe chenji yangu.
Yes.
Wewe si unataka kujimaliza?
Hey.
Sema amina ya radi.
Amina.
Akaenda kunywa sumu.
Yes.
Eko kwenye kichaka porini.
Amen.
Amekunywa sumu ile, ameona amelala, akapitiwa na usingizi.
Yes. Yes.
Kupitiwa na usingizi, akasikia kitu cha baridi kinamzunguka pale mahali alipo.
Yes.
Ameshtuka namna hii kuangalia, akakuta nyoka. Kanyanyuka kakimbia. Sasa wewe umenunua sumu ufe.
Yes.
Pale unapoenda kunywea sumu, unapitiwa na usingizi, sumu umekunywa, unaona nyoka, badala ukubali akumeze ili ufe, unakimbia tena nyoka. Wewe hujaamua kufa wewe.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kakimbia nyoka.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Nasema ongeza amina nyingine na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Hilo ni jaribio la pili la kujitoa uhai.
Amina.
Lakini linashindikana. Asema sumu ya panya haifanyi kazi.
Yes. Amen.
Kanunua madawa kayachanganya changanya.
Yes.
Amechanganya changanya madawa na nini, akaingia msituni tena.
Yes. Amen.
Anywe zile dawa.
Yes.
Ile siku anayokuja hapa ni mara ya tatu amejaribu kifo, kifo kinamkataa.
Amina.
Ananiambia sasa, kwani mimi nimekubali sasa kwenda kufanya kazi. Uniombee nianze niende kwenda kufanya kazi. Maana kifo chenyewe nimekijaribu, akinimalizi.
Amina.
Mungu akitaka kukutumia, hata ufanye nini, huwezi ukamkwepa.
Amen. Hapo. Yes. Hawezi.
Umesahau story ya Yona?
Hapo. Yes.
Anamezwa na samaki. Anatupwa majini, asema nitafia majini, maji akamkataa.
Hapo.
Samaki akamchukua.
Yes.
Basi nyongo ya samaki imyeyushe ikashindikana. Akaenda kutapikwa baada ya siku 3.
Amina.
Akarudi kwenda kufanya kazi.
Amen.
Kama kuna jambo Mungu amekukusudia, hata ukijaribu kifo, kifo hakitakumaliza.
Ndio. Ehe. Hakiwezi.
Kifo chenyewe kitakukimbia. Kwa sababu kifo ni mtu, na anajua kabisa wito wa mtu huyu hatakiwi kufa leo.
Amen. Amina. Anajua.
Ye mwenyewe akikuchukua anaingia kwenye matatizo, kwa sababu una alama ya mbinguni, una muhuri wa mbinguni, una ajenda ya mbinguni, ni jitu la mbinguni.
Eh. Aya. Yes. Amina. Wewe.
Majitu yote ya mbinguni yaruke yaseme amen.
Amen.
Anasema alivyokoroga zile dawa akazinywa, alichokipata ni usingizi tu, ndio akaniona mimi.
Yes. Hapo. Yes. Yes.
Asema nikalala, nikaona nimeshakufa, na kuja kushtuka, kumbe ni kama usingizi tu nimepata. Kilichonitokea sasa ni tumbo la kuharisha.
Amen. Hapo. Yes.
Yale madawa yakaanza kumletea matatizo tumboni, ndio akaanza kuhangaika.
Yes.
Amekuja, tumepachika mkono, tumbo limepona.
Hey. Yes. Yes.
Sasa hivi amerudi Morogoro kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Piga amina zito na Yesu akubariki.
Amina.
Hauwezi kufa
Hawezi.
kabla siku zilizoamriwa na Mungu hazijatimia.
Amina.